Na kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kutetea ushirikiano wake na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga, akisema wanaompinga wana njama ya kuendeleza siasa za chuki na ubaguzi. Akizungumza katika kaunti ya Kwale kwenye ziara yake ya Pwani, Rais Ruto aliwaonya matapeli wa mashamba akisema kwamba serikali itashughulikia tatizo la maskwota huko Pwani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, viongozi pia wametetea mpango wa SHA ulioibua malalamishi humo nchini.
Akizungumza katika ziara yake katika kaunti ya Kwale, Rais William Ruto na viongozi wanaomuunga mkono wamewasuta wanaopinga ushirikiano wake na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Kwa hivyo ndio unaona rais ameshikanisha taifa nzima, hata aliyekuwa mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Raila Odinga sasa ni rafiki yake, wanafanya kazi pamoja ya kuunganisha Wakenya kwa sababu siasa ilikwisha, sasa ni mambo ya kujenga taifa letu la Kenya.
Ndio sasa wameleta siasa ya ukabila, na Mheshimiwa Rais amesema tunakemea siasa ya ukabila. Ikemewe sikemewe.
Hakuna tena siasa ya kubagua Wakenya wengine, siasa ya kuweka Wakenya wengine kando. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kwale ya kwamba hamutatengwa tena, hamutaachwa nyuma tena, hamutabaguliwa tena, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba tunatembea pamoja.
Rais Ruto ameonya matapeli wa mashamba Pwani na kwamba serikali imetenga fedha za kutatua suala la ardhi ambalo limechangia mizozo ya mara kwa mara.
Hatuwezi kukubali watu wavamie mashamba ya watu wengine. Hakuna mtu anaruhusiwa ati kwenda kuvamia shamba ya mtu ati kwa ndio serikali iweze kumlipia hiyo ardhi.
Aidha, Ruto ametetea mpango wa afya kwa wote chini ya bima ya SHA, akisisitiza unafanya kazi licha ya msukosuko unaoshuhudiwa nchini katika hospitali za kibinafsi.
Madirekta wa Msambweni na mahospitali mengine nikauliza SHA inafanya kazi, wakasema inafanya na hospitali yao pia inalipwa.
Tumeungana kuhakikisha ya kwamba matibabu yanaanza kijijini. Muuguzi wa kwanza pale kijijini ni CHP.
Rais Ruto anatazamiwa kuzuru kaunti ya Kilifi Jumatano ili kuzindua na kukagua baadhi ya miradi ya maendeleo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.